Na moja Tanzania Prisons wa Jela Jela hawa wanaweza kuwaita wa Jela Jela Juniors wakiwa wanacheza dhidi ya wanasupa Nkurukumbi chini ya miaka 20 katika mchezo wao wa kwanza wa hatua hii ya nane bora katika kundi B ambalo liliongozwa na Mtibwa Sugar, timu pekee ambayo imecheza na kuwa na kiwango bora kuliko timu zote katika hatua ya awali kwenye makundi yote matatu. Lakini Tanzania Prisons walimudu kumaliza nafasi ya tatu na alama 19, na hii ni baada ya kushinda michezo 6, wakitoka sare mchezo mmoja na kupoteza michezo mitatu na wakiweka kambani mabao 20. Haji Mtohimba ni mwamuzi wa kati akisaidiwa na Mohamed Ponda kutoka Tanga, lakini pia Tirifina Tryphon pamoja na Emmanuel Safari. Na Tanzania Prisons wakianza na kikosi ambacho mara nyingi wamekuwa wakitumia hasa katika michezo ya hatua ya awali. Mlinda mlango Meshak Abraham pamoja na Ibrahim Abraham ya wanasupa Nkurukumbi ambao wameanza na kikosi chao kilichokuwa imara zaidi katika michuano hii. Hassan Suleiman Abbas katika milingoti mitatu, nambari 2 akicheza Mbimbi Lazaro akisaidiwa na Prince Charles. Mchezo wa kwanza kwa siku ya leo na kinapulizwa hivyo kuashiria kuanza rasmi kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Uwanja ni Azam Complex, hatua ni ya nane bora michuano ya ligi kuu ya vijana chini ya miaka 20. Jaribu kugongeana, anacheza mpira mmoja ulikuwa unakwenda nje. Tanzania Prisons, Salum Omari jazwa cross ndani huko wanaukosea. Nafasi tena kwa Tanzania Prisons, wanababatiza ule mpira. Kasim Feka sasa bado anapiga hesabu na anaruhusiwa kucheza sasa. Kantengea kwa mpira mmoja ndani, kuna nafasi ile kwa Tanzania Prisons inapotea namna gani? Salum Omari, Faisal unaguswa na kwenda nje na kwa ni kona. Prince Charles pigwa kona ambayo inazunguka na kwenda nje. Gwamaka Bango amehamia upande wa kushoto. Jaza cross ndani huko wanaukosea nafasi ile kwa Tanzania Prisons na kwenda nje. Kelvin Abesalon aliokota dodo chini ya nguzo ya umeme anashindwa kutumia nafasi dhahabu ambayo anaipata kutokana na makosa ya kiulinzi ya mlinzi Shomari Mponza. Shafi Lumambo analazimisha, Shafi Lumambo tana kazi nzito. Ibrahim Abraham anapoteza umiliki wa mpira, faida kwa Tanzania Prisons. Free kick anaicheza Lusekelo Ipiana, kaa imara na kusimama mbele. Ibrahim Abraham akipoka umiliki wa mpira na kupata fembi. Pasi mpenyezo kwa Omar Salum, ya mpira ambao unakwenda nje. Majaribio ya Salum Omar anapambana, piga pasi moja ya kupenyeza, nafasi ile kwa mpira moja kuna kwenda nje. Kevin Abesalon, Shafi Lumambo off target. Wanajilaumu mwenyewe. Faisal cheza pasi ya kupenyeza kwa Faisal Nasor, badilisha upande, amefika kwa Mbimbi Lazaro. Frank Sufian, goal kick. Anapambana Salum Omari. Salum Omari nafasi leo anacheza mlinda mlango Hassan Suleiman Abbas. Fabige pataza kwa kichwa akitafutwa Salum Omar, offside kwa mara nyingine tena. Kibendera cha Mohamed Ponda kinamnasa Prince Charles na cross ndani huko anapambania bado foul. Alikuwa anajiandaa, tambalizwa tena pembeni huko akitafuta Samuel Kakuyu. Kakuyu tengeneza pasi ile kwa Salum Omari tena. Anageuka mpira mzuri sana na bao fantastic. Calvin Abasalom, hatimaye Tanzania Prisons wa jela jela. Tanzania Prisons wa jela jela wanaliamsha dude na wanaendeleza staili ile ile, wakionyesha kwamba wao ni maafande wa magereza, na magereza huwa hakuna chakula kinachoitwa senene. Pasi moja nzuri sana, nice turn, what a shot.
Mlinda mlango Hassan Suleiman Abbas hakuwa na cha kufanya. Utasifia pasi ya Salum Omar, utasifia turn na strike ya Kelvin Abesalon. Haya, amemchukua mtu mwingine. Gwamaka wanacheza na kuondosha, lakini pia utampa pongezi Gwamaka Bango. Yule alikuwa ni Kelvin Abesalon, mfungaji bao pekee. Hey, hawa Tanzania Prisons hawa. Jaza cross inaishia katika mikono ya mlinda mlango Hassan Abbas. Hivi ndivyo kabumbu ilivyo. Dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kuna wakati wa Waswahili wanasema abadi abadi kamba ukata jiwe. Kwa ubora wa Tanzania Prisons. Na dakika 45 za kipindi cha pili zinaanza katika uwanja wa Azam Complex. Mchezo wa ligi kuu ya vijana chini ya miaka 20. Jaza cross ya chini chini. Kamata mlinda mlango Meshaka Abraham. Faida ikiwa bado ni kwa Tanzania Prisons. Kakuyu Kelvin Abesalon weka mpira mmoja ndani kwa Maka. Anacheza mlinda mlango vizuri sana. Mchezo wa cross moja nzuri kwa Maka Bangu akajitwisha kichwa. Ila umakini wa mlinda mlango Hassan Abbas. Anaingia bado Abesalon. Kwa Kagera Sugar yuko chini. Kelvin Abesalon alimwacha kwa hatua moja Athman Sufyan Mwenfua, lakini Shomari Hamis Mponza kawakisi mpira ule ukenda nje. Wako mpira mmoja mzuri na kwenda nje. Gwamaka Bango anajisetia tena Gwamaka. Goal kick.
Wa Kagera Sugar anatoka mchezaji jezi nambari 50 Ajib Al-Rashid, anaingia mchezaji.
Meki Juma kwa upande wa Kagera Sugar akiingia kwa nafasi ya Jib Rashid. Kwa mpira mmoja ndani huko Mustafa Shaban Bige. Salum Omar jaribu kujitengeneza nafasi, piga mpira ambao unakwenda nje. Hamza Salum, mpira kunaishia kwenye mikono ya mlinda mlango Meshak Abraham. Anatenga pasi ile. Hamza Salum. Goal kick.
Natoka mchezaji jezi nambari 50.
Anakwenda bench Salum Omari, mtengenezaji wa bao pekee la Tanzania Prisons. Haya, jaza cross ndani huko, anaicheza mlinda mlango. Cheza mpira mmoja ndani huko, anakataa Shomari Hamza, lakini anapigwa mpira mwingine, anacheza mlinda mlango Hassan Abbas, anaucheza mlinda mlango Gwamaka Bangu. Tena nafasi moja nzuri sana iliyotengenezewa, inawekwa tena nzuri kwa mpira mmoja huko, anakataa Kagera Sugar, nafasi adhimu mno kwa Festo Julius. Naruhusiwa kuchezwa. Kona moja ndani huko, kwenda juu kwa Maka. Mwamuzi anasema ni kati, umejaa kambani kwa mujibu wa mwamuzi. Bao la pili wakiandika Tanzania Prisons. Hawaelewi Kagera Sugar nini kimetokea katika ligi ya vijana kwa mwaka huu 2021. Angalia kona hiyo, walizembea walinzi wakaucheza wote wawili, Gwamaka Bangu pamoja na Kelvin Abesalon, na mwamuzi akasema huo mpira tayari umekwisha vuka goal line. Ngoja tuangalie kwa picha za marejeo. Dakika 90 zinamalizika katika uwanja wa Azam Complex katika mchezo wa tatu wa michuano hii na mchezo wa kwanza usiku wa leo kati
Tanzania goli 2, 0.
Ya Tanzania Prisons na Kagera Sugar, na hili ndio bao la pili.
Mchezo unaofuata, mchezo kati ya Azam FC Under 20 dhidi ya Mtibwa Sugar Under 20, mchezo utakaoanza hivi punde.
Kelvin Abesalon akifunga kwa kichwa licha ya jitihada za mlinzi wa Kagera Sugar Samuel Kakuyu, lakini mwamuzi akasema tayari huo mpira umekwisha vuka mstari wa goli.
Mara nyingine tena,
Hivyo ni bao la pili kwa Tanzania Prisons na wanaondoka na ushindi wa mabao 2-0 Tanzania Prisons, timu ya kwanza kufunga bao zaidi ya moja katika hatua hii ya nane bora. Lakini Kelvin Abesalon anakuwa mchezaji wa kwanza kufunga mabao mawili
asanteni sana kwa kuwa nasi na kuendelea kuwa nasi. Mchezo unaofuata ni mchezo kati ya Azam FC Under 20 dhidi ya Mtibwa Sugar Under 20.
katika michuano hii